Nilivyopokea taarifa ilinigusa mimi kama mzazi, hata kama ningekuwa sio mzazi, lakini tukio, yani nilivyoona tu ile video ya huyu mtoto anavyotambaa kwa mikono, anavyoteseka pale darasani kwa ajili ya kukaa kwenye dawati, yani zile movement, roho iliniuma. Nikasema hili siliwezi peke yangu, nitashirikiana na Watanzania wenzangu. Nikamwomba tu Mungu, naomba unisaidie hili jambo, kama kweli umeamua kuniletea mimi hili, naamini Mungu hawezi kukuletea mtihani alafu asikupe njia za kutatua ule mtihani. Kwa alivyoniletea hili swala la huyu mtoto niliona ni zito, lakini nikasema hapana, Mungu atanisaidia nitaliweza. Akili ya kwanza nikasema ngoja niipeleke kwenye social media, mimi nina watu, ngoja nione wataichukuliaje. Kwa hiyo nikachukua zile picha na ile message ambayo mwalimu alikuwa ameniandikia nikaiposti pale. Nimekaa kama nusu saa, ziliingia comments kama za watu 300. Watu wanaomba namba ya kutuma sadaka. Nikachukua nikaweka line yangu ya Voda mboga siitumii kwa ajili ya michango ya huyu, nikawapa. Basi siwafichi hii milioni 9 na laki ngapi? Na laki tisa. Waliochanga ni watu wa shilingi 500 500, 1,000, 300, 200. Hakuna mtu aliyotuma 100,000 wala 200,000. Aliyotuma kiwango kikubwa ni 20,000, 30,000. Na ni Watanzania wengi sana. Wengi wako Omani, wako Uganda, wako wapi? Yani watu wamechanga, yani walilipokea hili jambo sijawahi kuona. Na niliposti kuhusu hii issue ya John siku ya Jumatano last week. Kufikia Jumamosi ilikuwa saa 1 usiku tumefikisha milioni 8 na laki 6. Zoezi kama la siku ngapi? Kama siku 5 sijui 4. Kwa hiyo yani Watanzania kuna ile kauli mbiu nilikuwa nasema nguvu ya bukubuku. Yani tulikuwa tuna ile nguvu ya bukubuku, tuchange, watu wanaanza tuma 500, 1,000. Kwa hiyo ni nguvu ya bukubuku ndio imenunua bajaji, imenunua hivyo vitu vyote, imemsaidia John kupata wheelchair. Nguvu ya bukubuku imemsukuma mkuu wa wilaya mguu kwa mguu kuja hapa. Kwa mkuu wa wilaya nakushukuru sana kwa kuungana na sisi. Tutaendelea kujitolea kwenye jamii, ndo kazi zetu. Kwa tutaendelea, wakija na wengine tutasaidia kadri ya uwezo wetu.
Kwa kweli mimi nasema siku zote nasema Watanzania ni watu wema sana, ni watu rahimu, ni watu ambao ukiwashirikisha jambo ambalo wanaona kabisa linagusa jamii moja kwa moja ni wepesi. Na mfano hai umekuwa ni huu hapa. Sio rahisi kama alivyoelezea dadangu Malika kwamba ndani ya siku 4-5 watu wakachangia milioni 8. Na yeye mwenyewe alivyosema watu waliochangia ni wale ambao wametoa 200, 300, 500, 1000 na yani aliotoa kiasi kingi sana pengine ni 20,000. Kwa hivyo nguvu ya umma ni nguvu ya uhakika. Ni nguvu ya uhakika na Watanzania wana moyo wa kujitoa. Kikubwa waone kwamba kile wanachokitolea kweli kina mashiko. Kwa hivyo mimi nasema siku zote kwamba kutoa ni moyo na si utajiri. Na leo tumejionea hapa kwamba Watanzania wa kawaida wameungana pamoja na Baba John katika kumchangia John kupata hichi ambacho amekipata. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunafarijika kwa sababu mara nyingi watu wanajua, wanadhani kila kitu ni lazima afanye kiongozi. Lakini sisi kama viongozi ni kutoa tu dira na hamasa. Ukiwa kiongozi mzuri ukatoa dira na hamasa, wale ambao wako chini yako na wao wanahamasika na wao kwa nafasi zao kuwa na mchango chanya kwenye jamii yao. Kwa mimi naamini hili imekuja kwa sababu sisi kama viongozi wameona kwamba dira yetu, mwelekeo wetu ni wa kusaidia jamii iweze kuwa na maisha bora zaidi. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake na yeye anaweza kuangalia jinsi gani anaweza kusaidia maisha ya Mtanzania mwenzake yawe bora zaidi.